Ninataka kujua huko nje wanasemaje kuhusu Kristo.
Wao wanataja magari,
Manake wamejisahau kabisa kwamba kuna habari ya unyakuo.
wanataja majumba,
Kuna faida gani wakaishi maisha ya kifahari kwa saizi afu baadaye wakapata tabu? Wanataja nini tena?
wanataja farasi.
Okay, tuachane na wao kwa kuwa kila mmoja atahukumiwa kivyake. Upande wako wewe sasa unasemaje?
Mimi ninalitaja jina lako Yesu.
Una imani na hili jina?
Yesu ni jiwe,
Dada, naona kama unataka kuzungumza.
Wapigieni wa kipondo,
Ah, sasa wa Kibondo wa nini dada?
neno la Mungu ni nyundo, sio kama gazeti la Shigongo.
Okay, tuendelee kaka, unampa sifa gani sasa?
mwamba ni Yesu,
Sawa, ninakubaliana na wewe mwamba ni Yesu. Je, hivi tunaweza tukaambatanisha na kitu chochote hili jina?
haliambatanishwi na chochote,
Ninauliza hivyo kaka, nina maana kwa sababu saizi kuna michanganyo michanganyo mingi mingi. Na maana jina linajitegemea hili jina, si ndio?
halichangamani na chochote,
Da, sema hapo nazunguka, najaribu kuzunguka zunguka, lakini yani mfano kama tumafuta, tumaji nini, hivi yani lenyewe ni alihusiani na
linajitosheleza.
Ah, hapo nimeelewa kaka. Manake jina linajitegemea, manake jina liambatani na kitu kingine chochote. Kwa jina lake unaweza kufanya kitu chochote, kwa jina lake unaweza kutoa pepo, kwa jina lake unaweza kuombea wagonjwa, manake jina linajitegemea. Okay, dada unasemaje hapo?
Lete mudundo.
Haina shida dada. Hey, mtafute Mungu, mtafute Kristo, achana na mambo ya janja janja. Yaani kwa saizi kuna janja janja. Biblia ishasema wazi ya kwamba kutakuwepo na manabii wa uongo na wa ukweli. Saizi imekuwa ni janja janja. Yaani yawezekana kuna mtu mwingine kafunuliwa kitu fulani, ila kwa kuwa kinatembea sana, basi na wengine wamejirundika umo umo, wamejirundika umo umo, kwa mwisho wa siku imekuwa ni kama uhuni na utapeli. Mtafute Kristo. Mahali popote inapotumika jina la Yesu ndio sehemu sahihi. Mahali hamna jina, basi hiyo sehemu sio sahihi. Hili jina linajitosheleza.